Msinishangae mademu, nimeleta punching bag. Ha, nyie jamani, mbona huyo mkaka handsome? Yaani mimi nikionaga wanaume weupe nachanganikiwa mimi mwenzenu. Ai.
Allah! Allah!
Ila huyu Kalunde nyie anajua kuuponda moyo wangu kiasi cha unyang'indo. Majani ya mchaichai ukiyafunda ukachanganya na pilipili ni dawa nzuri ya kujichubua. Ya nini kuwa mweusi? Nataka niwe mweupe na mimi nipendwe. Ah. Majani ya mchaichai ukichanganya na pilipili ni dawa ya kujichubua. Jaribu tukukose. Jaribu kidogo ili uone cha mtema kuni. Hivyo unajitaka ama ujitaki? Kama kupendwa utapendwa tu hata ukiwa mweusi kiasi gani. Kwanza umeonyesha udhaifu mkubwa sana Kitundu. Kitendo cha kupigwa na kibiriti halafu unakimbia kama mtoto mdogo huna akili timamu kimefanya na mimi nisikupende pia. Baba Kitundu, mimi nina wazo. Kama unataka kuwa mweupe handsome boy kama mimi, ni swala dogo hili. Nilikwambia mimi kama unataka pesa sema nikupe. Kuna watu wanatoa dawa hizi za weupe, unakuwa mweupe vizuri na mademu wanakukubali. Mimi mwenyewe nilikuwa mweusi tu kama wewe, lakini hela nilivyokuwa na pesa nikaenda kufanya mambo, nimekuwa mweupe saizi handsome boy. Kwa hiyo linawezekana hilo baba. Tuongee tu, uniache salama mimi niondoke. Ehe, nimekumbuka. Geto nina dawa ya kujichubua. Kitundu ushikubali, ushikubali hata kidogo. Huyo bwana hachelewi kukupa tindikali upake. Na ukipaka tindikali shula inakuwa zaidi ya hapo. Badala ya kuwa mweupe unakuwa mweusi ti kama mkaa. Hapana, sio kweli bwana. Huyu anadanganya. Kitundu, niruhusu mimi nikakuchukulie dawa ya kujichubua. Sifagilii, mimi mwenyewe naikubali sana hii ngozi yangu. Ngozi ya kenge imesimama. Ngozi ya kinyang'indo. Mimi sina haja ya kutumia mafuta ya kujichubua. Sina shida. We tulia hapa, hamna kutoka. Eti naomba niende nikakuchukulie dawa ya kujichubua. Kujichubua kwio sitaki. We utabaki hapa ni punching bag la hekalu we. Jamani, huyu kaka wa watu hafai kabisa kupigwa kwa sababu hana mwili wa kibondia. Kaka watu ana mwili wa kimapenzi tu. Mimi naona bana tumuache. Kama kumsulubu, nipeni mimi nafasi ya kumpiga makofi. Ila sio Kitundu. Kitundu utaniulia huyu mwanaume. Kaka handsome kiasi hiki jamani. Kwa nini apigwe? Jamani, hiki kidemu kimalaya nyie. Jamani, kuwa na umalaya gani huu kiasi? Hivi we Kalunde, ina maana mimi unanichukuliaje? Mimi mnyangi ndo unanichukuliaje? Hakuna, hatukuruhusu kumpiga mtu makofi. Mimi mwenyewe katili ndo nitampiga makofi. Hakuna hapa cha kubembelezana. Huyu ni punching bag na hatoki hapa. Frenki jamani, mkaka bishoo mwenye ngozi nyororo hufai kabisa kupigwa makofi na Kitundu. Kitundu ni muuaji. Kitundu anataka niulie mai wangu. Wewe Frenki, kwa nini umejileta kwenye hekalu la makofi? Imekuwaje mkaka mzuri kiasi hiki? Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!
Umafia wa kimagazi juto. Ina maana we bwana Frenki tumekuleta hapa hekaluni ili utuchukulie madem zetu? Hilo swala haliwezekani. Na kutoa hapa na kupeleka kwenye msitu wa Mizagamuo na kupeleka huko huko, pumbavu zako hapa, umeharibu kambi. Sasa Kitundu, mimi nakosa gani bwana? Demu wenu mwenyewe ndo kanikubali. Au umeona mimi nimemtongoza hapa? Nimemtongoza? Sasa unanipeleka wapi ndugu yangu? Maumivu ya mapenzi ni kiasi cha kutwishwa chuma cha moto kwenye upara. Kalunde nimempeleka kwenye msitu wa mizimu yule. Naenda kumwashia moto huko huko. Hakuna tena sijui cha kubembelezana hapa. Ngoja niende nikamkamue nyunga mimi.
Allah! Allah!
Bungubungu huyo, huyo bungubungu kipo chimanyoya. Bungubungu huyo, huyo bungubungu kipo chimanyoya. We mzee, unajua unatupigia kelele toka muda, tunakuangalia tu hapa, sio kwamba unatuweza, tunakuvutia pumzi. Watu wamekuja kupunguza mawazo hapa, wana stress zao, halafu unatia kelele na nyimbo zako ambazo hazieleweki kabisa. Kama umelewa ondoka. Yani ni bora afande umeliona hilo. Huyo baba anatutilia makelele jamani, hadi kichwa changu kinauma. Kama inawezekana mtoeni nje bana, aondoke kwa sababu anaonekana kashalewa. Mzee, tafadhali naomba utoke nje kabla sijakufanya kitu kibaya.
Unatupigia kelele, tumechoka. Mimi ni afande hapa na mimi ndo msimamizi wa hii baa. Kwa hiyo nakuomba tu bila kutumia nguvu wala kukufanya kitu chochote kibaya, toka nje kwa usalama wako. Kanga rubeta, we bwana mdogo umevurugwa. Sasa mie hapa sitoki, we kwangu ni maandazi tu, hunifanyi chochote weye. Hapa sitoki na hakuna mtu wa kunitoa nje. Rudia tena mzee, yaani unaniita mimi maandazi, si ndio? Hivi wewe unaropoka tu au unajua unaongea na nani? Naongea na maandazi. Tena andazi hili limevaa kikofia. Andazi kikofia, pumbavu zako. Mie sikuogopi. Wewe ni maandazi tu. Andazi lililovaa kikofia. Mbwa andazi.
Allah, Allah, Allah,
Ha, sasa hayo ni maneno gani ya kumwambia mlinzi? Hizo ni dharau. Huyo babu ana dharau jamani. Yaani ukiachilia mbali makelele anayotupigia, lakini pia ana dharau, ana matusi. Mpige aondoke bwana. Nilikuja hapa nikakwambia utoke bila kutumia nguvu. Sasa ulikofikia siwezi kukuonea huruma we mzee. Nye. Tena nilikuwa nasubiri uyavagae. Sasa baba maandazi, andazi kikofia, umeyavagaa, umeingia kwenye mtungi wa gesi, umevamia msitu wa vibwengo, kula chuma hiyo. Hapana, haiwezekani. Yaani wewe unanipiga mimi kofi? Hilo swala haliwezekani. Kunipiga mimi kofi ni sawasawa na kwenda kutia fujo kwenye kambi ya jeshi. Nakwambia hapa leo nitakuonesha kwamba mimi ni nani. Sasa bwana mdogo, nafikiri hujanijua. Mie naitwa Athumani Makofi, Mnyang'indo, kutoka kwenye hekalu la Makofi. Nakwambiaje, leo hapa nitakuonyesha kwamba mimi ni katili kiasi gani na kupiga hii chuma moja inaitwa kihelehele mpeleso. Kula chuma hiyo. Kaka kaka kaka, jamani, ongezeni ulinzi.
Allah, Allah, Allah,
Yani mimi mwenzako nina mashetani, nina mashetani umenichanganya, nina mashetani, nina mashetani kula chuma hiyo. Kaka kaka kaka, msituni. Ndiyo swadakta, swadakta kabisa. Msituni, msitu wa mahangaiko. Wewe Frenki wewe, yani mimi nimekupeleka kwenye hekalu la makofi unajitongozesha, si ndio? Yaani demu wangu yule demu ambaye alikuwa anasema sijui anakutaka demu wangu. Yaani pale ndio umenichanganya kabisa kisaikolojia. Mimi leo huku sikuachi salama. We Frenki umenichanganya wewe, mapenzi mimi yananiuma. Kula chuma hiyo. Sasa hili ndo litakuwa chimbo langu mimi la makofi kwa watu kama nyie. Siwapeleke hekaluni kwa sababu mnajitongozesha. Nitakuwa nawaleta huku kwenye msitu wa mizimu. Na nikikuleta huku ujue umekwisha yako habari. Kama wewe leo hapa hutoki hadi nihakikishe mashavu hayo yamewaka moto. Na kupiga chuma nyingine hii inaitwa kidibwi mkapwa. Kula chuma hiyo. Kaka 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 kaka, leo huku nini? Ui. Ah, wapi? Unyangi ndo huo. Unyangi ndo huo. Mwangu, unyangi ndo huo. Unyangi ndo huo.
Allah, Allah,